Bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, wameandamana baada ya mwanaume mmoja kuuawa kwa madai ya kuiba mahindi katika shamba la naibu chifu. Wakazi hao wamemshutumu vikali naibu chifu wa eneo hilo kwa madai ya kuwa anahusika na mauaji hayo. Fatima Suleiman na taarifa hiyo kwa kina.
Taharuki imetanda katika kijiji cha Karanje baada ya mwanamume mmoja kwa jina Nemwel Ocharo kupatikana ameuawa kwa madai ya kuwa alipatikana akiiba mahindi shambani mwa chifu.
Chifu ni Watigoni. Ni Watigoni. Na alikuja akuua mtu juu ya mahindi peke yake. Mahindi ya shilingi 40 bob.
Wakati huo huo, wakazi wameandamana kumshutumu naibu chifu wa eneo hilo Peter Muigai, wakidai ndiye aliyetekeleza mauaji hayo na kueleza kwamba jamaa huyo alifia mikononi mwake.
Ile kitu yenye ilituuma ni eti kwamba huyo jamaa ameua mtu ili hali amefungua duka yake na anakula vizuri, na juzi alienda akatishia huyu mama akamwambia msijaribu kuniweka kwa mtandao, na mimi ni serikali, hakuna mahali mtanipeleka.
Familia ya marehemu imeeleza kwamba walimpata mpendwa wao akiwa shambani akiwa katika hali ya kutatanisha.
Vile nilifika niliangalia hivyo nikaona ni yeye yenyewe, ni Ocharo mwenyewe amelala tu hapo kwa shamba. Nilistuka.
Aidha, familia ya marehemu imeendelea kulilia haki huku akiomba msaada kwa wasamaria wema washike mkono, ikieleza kuwa marehemu ndiye aliyekuwa mlezi wa familia.
Sasa naomba hao watoto wamebaki, huyu bibi hana kazi. Sasa hatujui vile tutaanzia mahali tutamalizia.
Naibu kamishna wa eneo hilo amethibitisha tukio hilo na kueleza kuwa uchunguzi unaendelea, huku akihakikishia familia kuwa haki itatendeka. Mwili wa marehemu kwa sasa umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Tigoni ukisubiri upasuaji.
Kwa sababu mimi ndio mkubwa wa assistant chief na chiefs. Kitu ya kwanza nilifanya, nilimwambia kwanza si report kazi. Hiyo ilikuwa ya kwanza, ni ya kuruhusu kwanza tufanye uchunguzi. Faili ilifunguliwa ya makosa.
Fatime Suleiman, TV47.
Naam, shukran sana Fatime kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni